Niliingia kwa Illuminati since I was in class 6 hadi form 1.
Aha. Aha.
Nilikuwa nateseka sana kwa sababu hadi kukula sikuwa nakula. Wakati watu wanakula, mimi nilikuwa nakunywa damu.
Aha.
Tuseme ni kaa watu wamelala, mimi nilikuwa naenda kuangusha magari kwa barabara na huku Kikuyu.
Aha. Aha.
Na niliteseka sana kwa sababu mimi nilikuwa nataka kutoka, lakini nilikuwa nakatazwa. Nikiambiwa nikikutoka,
Nataka ueleze hapa kwa kuenda shule. Nataka leo tutoe secret vizuri. Hapa akitoka akienda shule alikuwa anaendaje shule na akifika kwa shule alikuwa anafanya nini? Ili uelewe vile shetani anafanya kazi.
mimi nikienda shule nilikuwa nabebwa na hippopotamus napitishwa kwa gate.
Aha.
Nikifika shule kuharibia wale wengine wakati navuruta tu bigi. Kuna bigiji nilikuwa nimepewa, nikivuruta hivyo ticha anaanza kufunza, tunaanza kucheka, tunamzumbaisha, unapata wale wengine wawestia masaa.
Haleluya. Piga mambo kama mazuri. Alienda kwa wachungaji wangapi na kanisa ngapi na hakuna kitu ilifanyika.
Embu County yote hakuna pastor hajaniombea, lakini walishindwa wote. Tukapatana na nini Loisi Hope, mnamjua Mama Shei, akatuambia tukuje kwa huyu pastor, tukakuja.
Aha. Aha.
Tulikuwa tumesema akishindwa sisi tunaenda kwa Pastor Ng'ang'a, kwa sababu huko ndipo tulikuwa tumebakisha tu kwenda.
Amen. Lakini alipokuja Bwana alitenda. Haleluya. Na akaweza kubarikiwa. Yeye alikuwa anatokea tu kwa gate. Anakuja, mnyama inakuja anakalia. Unajua mnaonaga nikimwambia kitu mnadharau, mnakosa kuelewa utendakazi wa Saitani. Haleluya. Kwa hivyo tulipoomba na yeye Bwana alionekana. Mwalimu akifundisha akifanya tu bigiji hivi, alikuwa mwalimu anachanganyikiwa, anatoka anawacha kufundisha. Nimesimamisha huyu sister ili naye aeleze vile Maureen aliwasumbua, kwa sababu yeye ndiye alikaa na yeye sana.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Sasa Maureen anasema ni ukweli, hakuna pasta hajamwombea. Plus hakuna kwa waganga hajapelekwa, amepelekwa kila mahali, ametutesa kutesa familia mzima. Sasa venye nilisikianga ako hivyo, mi sikuwa najua ama anakuanga hivyo, nilikuwa nasikianga juu sikuwa nimewitness hizo vitu.
Amen.
Nikasema akuja asomee huku form 1.
Aha.
Akaanza kunitesa, nikaambia huyu mama, si mimi sikuwa naenda church juu nimepigwa vita mingi sana kwa church, nilikuwa nimeamua sitawahi enda church forever.
Aha.
Sasa venye alianza kucheza nikaambia mama Sei, mama Sei akaniambia kuna church yenye naendanga na hiyo church imenisaidia.
Aha.
Tukaanza kukuja.
Aha.
Kukuja Maureen bado ameombewa, tukifika kwa nyumba ndiye huyo, hadi tunaita pasta. Ilifika time mpaka anachukua kisu usiku, anasimama anataka kunidunga, lakini pasta alikuwa amenipea nguvu.
Aha.
Hata ikuja kunikaribia hivi anasikia nilikuwa na moto, anarushwa huko. Na namwambia reality, alikuwa anachukua kisu ukweli.
Yeah. Aha.
Mpaka nikiamka asubuhi akinielezea hizo vitu, natetemeka juu mimi kama nalala nilikuwa naota kuna kitu inanikaribia, lakini ikikuja karibu na mimi naona inasonga songa.
Mm. Aha. Ndio.
Kumbe ni Maureen tunalalanga double decker. Kumbe ashatoka kwa double decker juu, amekuja chini, mimi nalala chini, anachukua kisu kubwa, anajaribu kunidunga. Mimi nimepitia mateso na huyu mtoto, hata kama ni mmoja wenu angemtupa. Lakini juu nilikuwa na ule upendo wa kukaa na yeye na brother yake na alafu plus kunalingana na familia venye iko.
Ndio.
Ilinipea nguvu na tukaomba sana na pastor na nikakubali juu sikuwa na hata najua kuomba.
Amen. Amen.
Maureen alinifunza kuomba na kujifunga kukula na kukunywa.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya. Piga makofi mazuri na ukeni.